Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema na ndiye asili yake. Naitwa Damian Moses Ndimbo na kukaribisha Haradali TV, kipindi hewani Ukweli Utakuweka Huru. Kama ilivyo ada ya kipindi chetu, kinahusika zaidi kujibu hoja na maswali mbalimbali ambayo yanaelekezwa katika Biblia, kanisa na Ukristo kwa ujumla. Leo tunaangalia mjadala wa Yesu pamoja na mapepo katika Marko sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 20. Kasome hapo vizuri kabisa, kuna mjadala mzito sana. Bwana Yesu alifika bahari ya ng'ambo ya Wagerasi, akakutana na mtu mmoja ana mapepo mengi sana, na huyo mtu alikuwa anakesha anaishi makaburini. Baada ya Yesu kumuona, Yesu kwa nguvu zake akamhurumia, akamponya. Lakini kwa kuwa alikuwa na mapepo, yale mapepo yaliomba yenyewe jambo lifuatalo. Naomba nisome hapa. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote la nguruwe likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka waliona yaliyotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na ana akili zake. Ana akili zake. Kuna watu wanasema nyama ya nguruwe haifai kuliwa eti kwa sababu nguruwe waliingiwa na mapepo. Jamani, kuna mtu alikuwa na mapepo yamemtesa miaka mingi, amekutana na nguvu ya jina la Yesu, mapepo yamekubali kutoka kwa yule mtu, ila mapepo yakaomba. Pale mlimani palikuwa na watu wanachunga nguruwe, mapepo yakaomba yenyewe yaende kwenye nguruwe. Pangekuwa na kondoo, yangeomba yaende kwenye kondoo. Pangekuwa na ng'ombe au mbuzi, yangeomba yaende kwenye mbuzi. Biblia inasema pale palikuwa na watu wanachunga nguruwe, mapepo yakaomba yenyewe kwa Yesu, uturuhusu tuingie kwenye nguruwe. Na maandiko yanasema walikuwa nguruwe 2,000. Fikiria akili ya nguruwe. Walipoingiwa na mapepo akaona bora kufa kuliko kukaa na mapepo. Wale nguruwe wote wakakimbia baharini wakafa. Leo kuna watu mnaswali na mapepo, mmeoa mapepo, mnaishi na mapepo, yanakupeni utajiri. Kuna ustazi mmoja maarufu anaitwa Ustazi Sule. Yeye anaamini majini yanampa utajiri kwa kuwa kuna majini mema na majini mabaya. Mimi namuunga mkono, yeye anatumia majini mema yanampa utajiri, ndio dini yake, simkatazi. Ila mimi namshangaa, nguruwe waliingiwa na majini mapepo, wakaona bora kufa kuliko kukaa na mapepo. Leo kuna mtu anatamba anaishi na mapepo, wengine wameoana nayo, mwingine utajiri wake wote anapewa na mapepo. Nguruwe walioingiwa na mapepo walikuwa 2,000 tu, wote walikufa. Kwa hiyo nikutoe hofu wewe ambaye unakula nguruwe wa leo wa Dar es Salaam, wa China, Pakistani, hao hawana mapepo. Wewe tandika, kula. Wenye mapepo walikufa na walikuwa 2,000 tu. Kama unaishi na mapepo, Yako ndani yako, unaabudu nayo. Tafakari, nguruwe walikubali kufa kuliko kukaa na mapepo ndani yao. Yesu yupo, anaweza. Hebu njoo kwa jina la Yesu tutoe mapepo na majini yaliyo ndani yako yanayokupa kiburi, cheo, utajiri, fedha, mali za majini. Njoo kwa Yesu tuyatoe majini, upate mali na fedha halali na safi kwa uwezo wa Mungu, baada ya kujishughulisha, kujibidisha, kufanya kazi kwa bidii, sio kutaka mteremko. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Tukutane hapa hapa Haradali TV siku na saa nyingine. Ubarikiwe mpaka ushangae.